Tumesema maana ya Yusufu ni kuongeza, sababu alipozaliwa mama yake akasema, Bwana ameondoa aibu yangu na Mungu aniongezee mwana mwingine. Yusufu maisha yake yote yanatufunza mengi sana. Nataka rudilia kidogo kwa wale ambao hawakukuwa jana, alafu tuendeleshe. Tulisema Yusufu, jambo la kwanza natufunza ni kwamba kwa baba yake Yakobo alikuwa mzaliwa wa 11, lakini kwa tumbo la mama yake Raheli alikuwa mzaliwa wa kwanza. Wote katika nyumba moja, lakini mbele ya mzazi moja ni wa 11, mbele ya mzazi mwingine ni wa kwanza. Hii tuelewe, katika maisha watu wote hawatatukamata sawa sawa. Wengine wanaweza ona haufai, lakini pana wengine wataona thamani yako. Usijiue na kutaka bishana na watu sababu hawakuelewa. Hautaishi juu ya kukubalisha watu wote. Hautaishi juu ya kuitikisha watu wote. Mtu atakayeenda mbali ni yule anajikonsantre kwa wale wanakubaliana naye, na anajua siku hapa juu nikubaliwe na watu wote. Andika hivi, mpaka vile dunia itaisha, Mungu hatakubaliwa na watu wote. Lakini hata Mungu hatakubaliwa na watu wote, hakuna mwenye atashindwa kutanana na Mungu. Mais ça c'est fort. Watu wote hawatamkubali Mungu. Yeye ndio aliumba watu. Preuve iko kama watu wote hawatamkubali, kwa watalungula kama moto ya jehanamu. Ni Mungu aliwaumba, lakini watalungula milele. Maana wao walipinga tu Mungu. Sasa kama mtu mwanadamu atapinga Mungu, wewe uko nani? Hata ukwe mzuri ya yeye atakupinga. Hata ukwe na roho ya yeye ya kupenda watu wote, amani na watu wote, kuna wengine watatafuta vita na wewe. Ni kweli Waebrania anasema tafuteni amani na watu wote, lakini haiandikwe wale utatafuta nao amani watakuwa na wewe na amani. Hata uishi na raha, tafadhali nirudilie, hata uishi na ukarimu na watu namna gani, wengine watakukwaza na wengine watakamata roho yako mzuri sa vile mafiere. Kuko tu mtu unaweza tendea mema, anasema haiko roho mzuri ndio anakuwa nayo, ni kujionesha. Ye peke anajua mroho ni mtu mzuri, lakini juu tu hataki upate wafanatike wa mingi, omwa kuharibishi. Kwa hiyo usiishi kukubalisha watu wote, kuitikisha watu yote, hawata kuitika. Salimia jirani mwambie hauko pale juu ya kuitikisha watu yote. Bakuitike basikuitike, we pambana na maisha, endelesha safari ya maana. Mungu akuwe na we. Imeandikwa, Mungu akiwa upande wetu nani atakuwa? Hakuna atakayekuwa juu yetu Mungu akiwa upande wetu. Mimi siko pale juu nikubalishe watu. Nimemaliza sema hata watu watapinga Mungu, nawe walimupinga, nawe walimkubali. Mwisho na mwisho kila mtu atakutana naka naye tu. Kama ukutana na Mungu kwa kumkubali leo, utakutana naka naye siku ya jugement dernier juu akutupe moto. Manake hata wanaokupinga, hata mwingine ajitie mbali na we, kuko tu circonstance yenye Mungu atafanyaka bakutanane na we tu. Na niko na habari njema kukwambia, wale wanaokutakia mabaya na ukupinga, ipo siku watajuta yale walikufanyizia mabaya. Sababu hata waliomchukia Yusufu kuna siku walimkubali. Nakumbuka huyu huyu Yakobo mwenye mbele yake Yusufu ni wa 11. Kumbe Yusufu ndio atakuwaka njia ya kufikisha Yakobo Misri. Wakati njaa itapiga dunia yote, Yakobo aliingiaka na lokumu moya Misri.
Banajua ule njo baba yake na premier ministre wetu. Mpaka maandiko inasema Farao akakuya juu Yakobo amubariki. Me Yakobo, wewe uko nani juu ubariki ya Farao? Farao njo mwenye alikuwa na puissance mondiale ile wakati. Wewe uko nani juu mbariki? Haiko juu uko Yakobo, lakini ni juu Yusufu mwenye ulikuwa naona wa mwisho kwako. Njo mwenye amekufikisha pale. Yaani tusiishi kutaka watu yote watuitike. Juu hata uko wake aye hawatakuitika. Nakwambia hapa ku Bethel Mungu mzima iko. Me hivi tuko batesi tu na wanachukia Bethel, wanasema pale hakuna kitu. Habana bahati. Juu siku moja tutabaombea hewa mbaya zibakamate. Unajua kuko mtumishi moya alikuwa anazoeana na dada moya. Sasa jamaa ya ule dada walikuwa matajiri sana. Sasa mtumishi anakia tembea kwa abo dada, bamwabo dada bakazarau ule mtumishi. Ona vile Mungu alalaki. Bakaona sasa vile mtumishi ni maskini njo iko na kiasogelea ule dada juu aprofite makuta ya famille. Mama yake na fia alizarau mtumishi mubaya sana. Siku moja magonjwa ya nguvu ikakamata nyumba. Na ikakamata ule dada. Kumbe ilikuwa magonjwa ya mapepo. Bazazi ya ule dada wakasema, sina kiana ule mtumishi wako wa kulomba lomba hapo. Akuye sasa akuombee. Habari zikafikia mtumishi, akafika pale juu aombe. Sasa mtumishi anafunga macho, Mungu anamuonesha ni mapepo ndio zinamsumbua. Unajua vile mtumishi akafanya? Akatosha pepo mumutu, akazihamishia mule mama wa mafiere. Maki akaamuru pepo na kuamuru toka, memuro na komande hamia mule mama. Zilibana mama. Mama sasa njo makakuwa sa folle. Batoto nabo njo wanani bakaanza filme mama abo. Vile mapepo zikuwa mzungurusha kwa msemesha buwerewere. Njo mtumishi akawekea ule mama na mafiere yote mikono. Sema pepo toka kwa jina la Yesu. Mama se tunaenda. Sa mama aliona video tangu ile siku mbele ya mtumishi. Mungu akufanyizie, akufanyishe kitu kitafanya beba na kuwazia mabana beba na kuzarawaka bakuheshimie. Inawezekana Mungu afanye na wewe kitu kenye beba alikuwa anajiona njoo bayulu bashuke mbele yako. Bwana asifiwe. Yusufu anatufunza ile. Ambia jirani mwambie tu watu yote habata kukamata sawa sawa. Unajua hata na Yesu naye alikuwa vile. Bamwaba alikuwa anaona Yesu ni mponyi. Yesu kwetu sie ni mwokozi. Yesu anafufulaka wafu. Mimi nakwambia Bayuda wao wakaona Yesu biashara. Yesu ni biashara. Yuda morosa, nikiuzisha huyu ndapata lara. Yuda pale uzishe Yesu, bakia naye juu saa ya problemu anaweza kufanyizia kitu. Jambo la pili tumezungumzia kuhusu maisha ya Yusufu ni pale Mwanzo 30 mstari wake wa 22 mpaka 24 nazungumzia. Mama yake na Yusufu Rachel, Mungu akamkumbuka akachukua mimba. Alipochukua mimba akasema hivi, Bwana ameondoa aibu yangu. Alipozaa ndo akasema Bwana ameondoa aibu. Aibu manake haya. Unaona haya yenye Rachel alikuwa nayo ni ya wapi? Mwanamke wa kiana sana, lakini tumbo haina mbegu za uzazi. Budongo ya kupendeza, lakini mbegu ikiingia ndani na ozea ndani haitazala, haitaota. Sasa mwenye alikia tosha aibu ya Rachel ni Joseph. Na litosha Rachel walikuwa muita wakiana lakini tasa. Unajua hakuna buchungu sagisi ukuwe wenjo unapendewa kisha ushindwe jibia kumajibu ya wenye banakupendaka. Mpaka ilifikaka wakati siku moja Sara Rachel anaona mbanda yake Lea iko na zala. Akaambia Yakobo hivi, unipatie watoto, kama unipatie watoto ndakufa. Autrement dit ndajiua. Mpaka ikalumiza Yakobo akasema basi mie njo Mungu mwenye mimi nizifanya mtu azale. Muile maneno yenye Yakobo anasema yake, anasema gisi mimi nakupendaka, wewe njo ningependaka nizale na wewe Rachel wangu. Hapana ule Lea wa macho sijui enda sema. Yaani Raheli alikuwa na uchungu ambayo hakuna mtu angemaliza. Lakini kufika ya Yusufu ikaacha Rachel anaimba wimbo anasema Bwana ameondoa aibu yangu. Swali yangu ni hii, tafadhali niseme hivi. Uwepo ya Yusufu ni ya kukia tosha haya fasi. Mungu akikutia katikati ya watu haiko juu kuwe mzigo ya wale watu, lakini ni juu ya wasaidie. Heshima haitafuatana na wewe wakati uko unataka misaada kutoka kwa watu. Anayesaidiwa na anayesaidiana ni heri yule anayesaidiana. Mara mingi bakikusaidia sana na heshima yako hawaikupatia tena. Mtu anaweza kusaidia leo, kesho, lakini usitaki akusaidie kila siku. Taka na wewe, tafuta, pambana, uwepo yako ikuwe msaada kwa watu. Usikutana nake na watu wa regrete juu ya nini ulikutana naka nao. Bakikona banajua ha ule mwenye anatutesaka huyu. Huyu akikuya tu mpaka sie njo tu dépenser. Hapana, wakati ingine na wewe dépenser. Haiko tu njo munisaidie, munisaidie. Dunia ya leo nipe nikupe. Nisaidie nikusaidie. Nibebe nikubebe. Munipe amena nibambie kitu. Kama ukisoma Luka sura 5, Yesu anakutanana na Petro. Petro hapa hayaitiwa Petro, angali naitiwa Simoni. Petro alikuwa ameloba usiku mzima hakupata kitu. Mwile kukosa kitu, Yesu anakuya. Yesu iko na besoin. Ça c'est fort et profond. Yesu iko na besoin ahubiri, lakini hataki hubiri nchi kavu, anataka ingie mumai. Or attention, Yesu akutembea yulu ya mai mchana, batu hawawezi muelewa. Juu kama usiku balimuitaka fantôme, na ni wanafunzi yake tu wenye habamumaîtriser wakimwona anatembea yulu ya mai. Yesu alikuwa na capacité ya kutembea juu ya maji, lakini akaambia Simoni Petro, unaweza nisaidia na chombo yako? Simoni hakumuima, akaambia chombo hili panda. Yesu akapanda mchombo. Yesu akaanza ubiri habari njema, watu wakahubiriwa habari njema. Yesu alipomaliza, saa Yesu anataenda, akaona ni erreur, nikienda na deni ya Petro heshima haitakuwa. Ona na vile Petro anakonfirme kama hakuwa anaheshimia Yesu. Niwaoneshe vile hakumheshimia. Yesu akamwambia Simoni, sogea katika vilindi vya maji na mtupe nyavu zenu. Hakumwambia mtupe wavu, nyavu maana kwa wingi. Sikia jibu ya Petro akasema, Rabuni. Njoo zarau ye balipatia Yesu pale. Bakisema Rabuni manake mwalimu. Mwalimu ni contraire na Mwokozi, ni contraire na Bwana. Tuko pamoja? Mfrançais anasema hivi, maître au Rabuni, nous avions pêché toute la nuit sans rien prendre. Kisha akamwambia, mais sur ta parole je jetterai les filets, maana un seul filet.
Yesu alimwambia mtupe nyavu za mingi. Petro anajua we uko wa kuhubiri hubiri tu. Na huku kwetu hatujue wengine banajua vya samaki. We uko muhubiri, nimekusaidia na mtumbu yangu. Haujue vya kuloba hapa. Kumbe Petro alikuwa ajue mwenye iko naongea naye haiko tu mwalimu kawaida. Ni Adonai mwenye aliumba samaki. Na samaki zilisikia kama muumbaji wetu anasema watupe manyavu. Yesu hakusema watupe nyavu moja, nyavu za mingi. Maana samaki za mingi zikajidisponibilize juu ya nyavu za mingi. Na ukisoma Biblia, maandiko yanasema Petro akatupa file moja. Sali itupa se samaki zikakuwa za mingi sana, mpaka ile file moja ikapasuka. Ilipasuka juu ya nini? Juu samaki za mingi hazikukuwa juu ya file moja, zilikuwa juu ya file za mingi zenye Rabuni alisema. Saa yenye naanza pasuka, Petro anasema ce n'est pas possible. Hivi tulivitafuta usiku mzima tulikosa. Manake juu tu nimempatia mtumbu naye anatupatia vile tulikosa usiku. Kama Yesu anaweza saidiwa narudisha msaada kwa walimsaidia. Wewe unapenda usaidiwe kila siku hai. Na utaona sasa Petro aliona masamaki hivi, hakuita tena Yesu Rabuni. Akaenda piga magoti mbele ya Petro akamwambia, Bwana, mbele uliniita Rabuni, sasa mimi nakuwa Bwana. Akamwambia, Bwana, enda mbali na mie, mimi ni mtenda dhambi. Manake heshima inaongezeka juu Petro alisaidia Yesu, lakini Yesu anamsaidia naye. Na ndio maana msaada yenye unaweza pana itakuheshimisha ni wakati unaletea watu kenye balitafuta bakakosa. Oh, haunisikie. Huheshimiki ukiniletea yenye niko navyo. Leta kenye mimi natafutaka mimi nakosa, heshima itaongezeka.